Na Mungu wetu analo neno kwa ajili yetu sote, kama alivyoanza asubuhi na mchana na mpaka jioni hii ndani ya wazo hili kubwa, Mungu kwanza, jiandae, anakuja. Mchana nilizungumza neno hili kwamba tunakokwenda Mungu anazidi kukaza zaidi maarifa, lakini anazidi kuwa serious zaidi. Namna tunavyotembea na Mungu wetu, anazidi kukaza maarifa na anazidi kuwa serious zaidi, kwa lengo moja tu, anatuandaa maana anakuja. Kwa hivyo leo liko jaribu ambalo ni jaribu linalopima ukuaji wa Mkristo, kwa sababu Mungu anavyotuandaa, tuliona mchana alianza tu toka toka toka, baadaye anapojifunua anataka tumwamini. Mchana tukaona anapojifunua tena anasema nenda mbele zangu kawe mkamilifu. Na tuliona tangu juzi wakati naeleza jambo hili ya kwamba Mungu huanza na maelekezo, halafu anakuja na ahadi, kisha anamalizia na baraka. Halafu nikaeleza hivi, katika ili jambo la pili la ahadi kuna mambo mawili yanayotazamiwa kutoka kwetu. Mungu anayatazamia hayo mawili. Moja ni kuamini, mbili ni kutii. Siku zote ukisikia ahadi za Mungu zina madai mambo mawili: kuamini na kutii. Kwa lugha nyingine, unaposema naamini na kutii, ndio maana ule wimbo unasema taamini ni tii pia, maana hakuna namna nyingine. Mtu anapoamini na kutii, tafsiri yake ni kwamba anamchukua Mungu kama alivyosema, haongezi, hapunguzi. Ndio maana jana nikaa nazungumza neno hili ya kwamba usiweke alama ya kuuliza mahali ambako Mungu ameweka kituo. Hiyo ndiyo kuamini na kutii. Na ndipo sasa la tatu, baraka. Tutakuja kuona baadaye kwamba unapotaja baraka ni matokeo ya kuamini na kutii. Ndio maana katika kumwita Abrahamu, baraka ni la tatu. Anaanza na maelekezo, instruction, halafu anakuja na ahadi, promise. Kwa hiyo hatoi maelekezo akaacha tu, anatoa ahadi. Ikiwa tutafuata maelekezo, kuna ahadi: nitakufanya kuwa taifa, nitakufanya kuwa hivi. Kwa hiyo anaanza toka, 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 nitakufanya hivi, analeta ahadi, halafu ndipo anasema utakuwa baraka. Maana baraka inafuata baada ya ahadi, na ahadi ina mambo mawili, inakuamini na kutii. Sura ya 17 tulipoangalia wakati wa mchana tuliona mambo mawili. Jambo la kwanza tulioliona lina tafsiri kilichofanya Ibrahimu, Sara, Hajiri kwa ujumla wakaanguka. Kilichofanya wakaanguka Wakaona wanaweza wakamjaribisha, wakamsaidia Mungu. Ilikuwa ni hofu ya umri. Ndio maana Musa anaelekezwa vema kuandika. Mungu anamtokea Abrahamu akiwa na miaka 99 baada ya kumpata Ishmaeli akiwa na miaka 86. Kwa hivyo hii ni nini badala yake? Tuliona katikati ya kusubiri na kutenda, umri unaenda. Kwa lugha nyingine, uhalisia wa mambo. Sasa tunafanyaje katika uhalisia wa mambo? Kwa sababu hiyo na kushawishiwa, shinikizo na hayo yote, mwisho mazingira yakawaangusha. Ndiposa sasa anakuja na ujumbe, mimi ni Elishadai, nina uwezo wote, ni Mungu mwenye kila kitu. Sasa uende kwa ukamilifu. Anapoambiwa hivyo ni mzee, mke wake ni mkongwe, na hakuna hata mmoja wao ambaye alibaki na chembe ya kusadiki kwa uhalisia. Uhalisia uliondoa mazingira hayo yote. Kwa hiyo walichobaki nacho wakaamini, na tafsiri yake wakatii. Na maandiko yakasema katika hali hiyo ya kuwa wafu waliamini. Jambo la pili tuliloliona hapo ilikuwa ni tabia. Elishadai ni jina la tabia, na kwa sababu ni tabia, uwe mkamilifu, tabia yako ifanane na ya Elishadai. Na kwa sababu hiyo nitabadili tabia yako toka Abrahamu kwenda Ibrahimu. Nitabadili tabia ya mke wako toka Sarai kwenda Sara. Hayo ndiyo mambo mawili ambayo Mungu alipotokea. La tatu, hili la tatu ndio limechukua nafasi pia kubwa sana. Ukianzia mstari wa 9 ukaendelea mpaka mstari wa 27 anazungumzia hilo. Na hili ni nini? Akamwambia, ninafanya agano nawe. Soma mstari tu wa 24 mpaka 27 sura ya 17.
Neno la Mungu linasema,
Huu ni mtihani unaopima ukuaji wa Mkristo. Ibrahimu kama Mkristo, sasa Mungu analeta mtihani wa kupima ukomavu wake, ukuaji wake. Mstari wa 24 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema,
Hebu soma mstari wa 8 kwanza, halafu turuke twende hapo.
nami nitakupa wewe uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele.
Aha. Ndio. Mstari wa 9.
Inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Aha. Ndio. Ishike agano langu baada yako.
Fungu la 10.
Ndio.
Hili ndilo agano langu utakalolishika.
Sasa sikiliza hapo. Hili ndio agano langu utakaolishika. Hilo ndilo lile lile agano nimeambia subirini kwanza, kwa sababu tulianza sura ya 15. Siku ile ambapo alimwambia leta wanyama, pasua katikati, ndege usiwapasue. Halafu Abrahamu akaona moshi uzito, wingu, giza linapita katikati. Akamwambia ujue, ujue uzao wako utakuwa mgeni. Siku hiyo alitoa tu namna hiyo, akafanya agano. Lakini sikiliza sasa hapa sura ya 17 analirudia kwa kuweka maelekezo fulani. Sikiliza.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Aha. Ndio.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Atatahiriwa.
Fungu la 11.
11.
Mtatahiri nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Ndio. Litakuwa ishara ya nini? Ya nini? Ya agano. Tohara ilikuwa ni ishara ya agano.
Na akamwambia mstari wa 12, watatahiriwa watoto wanaozaliwa wakiwa ndani ya umri gani? Na akatoa maelekezo hayo yote, akasema yeyote asiyetahiriwa atatengwa, atatengwa. Hiyo amesema ni ishara ya agano. Tohara sio agano lenyewe, ila ni ishara ya hilo agano. Sasa Biblia inasema siku hiyo hiyo. Soma mstari wa 24 mpaka mstari wa 27.
Inasema, naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
Ndio alipofanywa nini? Aha.
Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
13. Ndio
Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe.
Ibrahimu na Ishmaeli siku ile ile akatahiriwa.
Na watoto wote wa nyumba yake walizaliwa nyumbani,
Ndio waliozaliwa nyumbani mwake wote,
na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni,
hata walionunuliwa watumwa wake wote wakatahiriwa pamoja naye wote.
wakatahiriwa pamoja naye.
Siku ngapi? Siku ngapi? Hiyo hiyo ambayo Bwana alitokea kwake akamwambia, shika, shika, hii ndio agano. Lipi? Lile la sura ya 15. Ila nakupatia ishara, watakaotahiriwa hao ndio wamekuwa kwangu, hao ndio wamekuwa jamii yangu, hao ni wa kwangu. Siku hiyo hiyo, miaka 99, miaka 13, na wengine wote waliokuwa ndani, wanaume wote wakatahiriwa siku hiyo hiyo. Kwa nini ilikuwa hivyo? Yaani unaweza ukaona kama Mungu ni wa mwilini namna ile. Kwa nini anasema hiyo ni ishara? Nenda ufungue kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Biblia ina tafsiri yenyewe. Kwa nini Mungu alisema hii ni ishara kwamba ninyi ni watu wangu wa agano langu, ninyi ni wasafiri wangu, ninyi ni wapitaji wangu, ninyi ni wageni wangu, ninakuwekea alama ambayo hamtaweza kuisahau. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 hadi 12.
Neno la Bwana linasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote ya mamlaka.
Linasemaje? Ndiyo,
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa nini?
Kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Kwa mikono, Naam. Yani Mungu ni wa ajabu sana. Alikuwa anawapa ishara ya kwamba wewe sasa Ibrahimu, alafu na watu wote wa jamaa yako, kama wamekubali agano hili, ninawafanya kuwa kiumbe kipya. Haleluya! Mkutano, soma msomaji, malizia mpaka mstari wa 12.
Inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Inasema Haleluya.
Amen.
Paulo anawaandikia Wakolosai kila ambacho Mungu alimwambia Ibrahimu, kwa kuwa wewe sasa umemjua El Shaddai, utakuwa mkamilifu mbele zangu, na kwa kuwa umebeba tabia yangu toka Abrahamu kuwa Ibrahimu, na kila atakayekubali agano langu ajue ya kwamba namfanya kuwa kiumbe kipya, na kwa sababu hiyo itapasa mbatizwe. Batizwa. Batizwa Ibrahimu kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 99, akiwa na miaka mingapi tangu amekaa nchi ya Harani, nchi ya Kanaan? Aliingia akiwa na miaka 75, 75 una 99, ana miaka mingapi sasa anabatizwa? 24. Sasa ameingia kwenye agano. Naomba usikilize kwamba Mungu hatoi nuru yote kamilifu kwa mara moja. Mafunzo ya Mungu yanaenda taratibu. Mwanzoni alikuwa na akili ya mali, akashughulika na hiyo, Abrahamu akatoka kwenye hiyo. Sasa akaingia kwenye mzao, ana shida ya nani amrithi. Mungu anamwambia sikiliza, mimi ni ngao na thawabu yako. Kisha anamwambia mimi ni El Shaddai, unachohitaji unijue mimi ni Mungu mwenye kila kitu, mwenye uweza. Na kwa sababu hiyo, ili ujue mimi ninaweza, utapata mtoto mwakani majira kama haya. Na kwa sababu hiyo ninarudisha, ninaumba upya maisha ya ubiolojia yenu. Na alipoamini, Kaambia ndiyo ishara kama kweli wewe umekuwa wa kwangu na mimi umeona niwe Mungu wako, kwa sababu hiyo nataka ubatizwe. Abrahamu akabatizwa akiwa na miaka 99. Ishmaeli akiwa na miaka 13. Lakini wale waliokwisha kuzaliwa waliofuata aliwapa siku 8 waingie kwenye agano hilo. Kuna tofauti tu kidogo ya ubatizo wetu na ule, kwa sababu ule ulihusu mwili na huu unahusu maji. Ule ulikuwa ni ndani ya miaka siku 8 tangu kuzaliwa, lakini huku kanuni anasema aaminie na kubatizwa. Na ndicho unachokiona kwa nini wakati wanatoka nchi ya Misri ilibidi wapake damu kwenye miimo ya madirisha na milango, wakati malaika anatumwa kwa ajili ya kuokoa ama kuteketeza wazaliwa wa kwanza. Na ndicho unaona anasema kitendo cha wazee wazazi kufanya jukumu hilo, maana watoto hawakujua chochote. Tafsiri yake ni nini? Imani ya wazazi wao ilihifadhi watoto wao. Nisikilize vizuri. Biblia imefunua ikiwa wazazi watakuwa waaminifu kwa Mungu wao, watoto wao wakiwa bado wadogo hawajajua msalaba kazi yake ni nini, na wakifa wakiwa bado watoto wadogo, imani ya wazazi wao wafunika watoto wao. Hii ndio umuhimu wa wazazi kuwa waaminifu. Kile kilichofanyika Misri, watoto hawakuelewa, lakini walipona kwa sababu ya imani ya wazazi wao walioamini. Hapa ndipo unaona umuhimu wa kuamini na kutii kwa wazazi. Ikiwa watoto hawajafahamu kubagua mema na maovu, hawajajua dhambi ni nini, wakilala usingizi wa mauti, imani ya wazazi wao itawaokoa. Kwa hiyo ndio maana ukipata mtoto anakufa ukiwa bado mchanga, usisije ukasema sijui imekuwaje. Biblia hilo imelifunua. Imelifunua imani ya wazazi wafunika watoto wao. Na kwa sababu hiyo ndio maana unaona kwa nini wanapewa tohara wakiwa na siku 8. Sio kwa sababu yoyote ile, imani ya wazazi wao wanaoruhusu tohara hiyo wakijua ni ubatizo inafunika watoto wao. Na ndio unaona siku ile wakati Musa anaitwa sasa, anarudi achukue familia yake, mke wake Zipora pamoja na watoto wake. Kwa sababu ya ushawishi wa Zipora alisema hakuna haja ya tohara, akamshawishi Musa na mtoto anakuwa hajatahiriwa. Sasa anajiunga nao ili waanze safari kwenda Horebu. Ngoja uone kichwa pekee. Mungu akamkumbusha Musa, hapa kuna uasi. Huwezi ukatembea na taifa langu na wewe ni muasi. Biblia inasema Mungu akataka kumuua Musa. Na unajua, ili ujue ya kwamba alikuwa anaenda, Zipora akakumbuka. Hakutumia hata kisu. Aliangalia akakuta kuna jiwe, ikabidi amtairi yule mtoto, na baada ya kumtairi Musa akapona. Sikiza ndugu zangu wapendwa, kupuuzia. Sasa tunakuja kuona leo, uweze kuona kwa nini leo Mungu hafanyi hivyo. Maana watu waitazamia mtu akikosea anakula viboko, akikosea anakula viboko. Pastor Mdingi akasema umeitwa sio kwa ajili ya kulaani watu. Na wakati fulani unajaribiwa kama utake muone Mungu afanye. Afanye hivyo. Ngoja uone jinsi Mungu anavyofanya. Kumbuka tunasoma, nasema mtihani unaopima ukomavu ama ukuaji wa Mkristo. Ngoja uone kitu kinachofanyika. Kwa hiyo hiyo sura ya 17 El Shaddai ilisababisha ubatizo kwa Ibrahimu, na hivyo familia yake ikaingia kwenye agano. Nini? Waliamini. Walidhihirishaje? Walitii. Na kwa sababu hiyo kuanzia hapo alishasema, ndipo mimi nitakuwa Mungu wako na wa vizazi vitakavyofuata baadaye. Kwa hivyo hapa ndipo sasa ni waumini wa agano waliobatizwa wanaoamini. Sasa kwa sababu wanaamini, Na ndio maana umesikia tangazo linasema kuna ubatizo. Siku gani kuna ubatizo hapo? Ijumaa. Kwa sababu unaamini yuko El Shaddai. Yeye alitaka Ibrahimu apitie mchakato huo huo, na wote unaowaona watakaopamba nyua za mbinguni wameamini na wakabatizwa. Na jioni hii Yesu atawaita hao pia. Jiandae kuitika ikiwa umekutana na El Shaddai. Na hiki ndicho alichomalizia nacho. Ibrahimu akaamini na familia yake siku hiyo hiyo moja, wala hajasubiri chochote, akaamini akawa familia ya Mungu. Sasa ona sura ya 18. Kwa kuwa sasa ni muumini, Mungu akabadilisha gia. Tangu tumesoma huko kote kabla hajabatizwa, alikuwa anatokea katika njozi, anatokea katika utukufu, ndio anatokea katika ukuu, uwezo. Njoo uone nyota, angalia uwezo wake. Unajua kwenye njozi, ukisoma hizo njozi unaweza ukaona kama ni kama tu mtu amelala tu hivi. Hapana, Mungu alikuwa anajifunua katika utukufu, katika ukuu na uweza, splendor and glory. Katika yote hayo alikuwa anajifunua namna hiyo, radi na ngurumo akizungumza. Mungu alipokuwa anajifunua kwa Ibrahimu tangu Uru wa Kalidayo, alijifunua kwa utukufu, alijifunua kwa ukuu na uweza. Alipokuwa muumini, alipobatizwa, alipopitia tohara, akasema safi kabisa, maana umeniamini na umenitii. Sasa akabadilisha. Leo anakuja kama mwanadamu. Na hii ndiyo sayansi ya kujiandaa. Naomba msikize vizuri. Na kuna mambo ambayo Mungu anataka tusaidie kujua. Mungu anapotokea kwetu anakuja katika utukufu, nguvu, vitu vikubwa, radi, sauti vilivyopambwa kwa hali zote. Ni kwa sababu tuko bado wachanga. Anafanya hivyo kwa kuwa hatumjui zaidi. Ndio maana anaonyesha uwezo wake huo ili tuweze kumsadiki na kumwamini. Anatumia hayo yote. Tukishamjua huyu ni El Shaddai, anabadilika. Haji tena kama ndoto, njozi. Sasa haji kama ngurumo na radi, haji kama yule ambaye watu walitamani akitokea nchi inatikisika. Sasa anakuja, yani kwa mwonekano wa nje havutii. Hutambagua na wanadamu wa kawaida wasame, hutamtofautisha na Watanzania wengine. Sasa anakuja na si kama mtu anayeendesha benzi. Yani anatokea akiwa katika mwaro wa Mamre, chini ya mti kama huo kwenye kivuli, maana ni wakati wa hari, jua linawaka Palestina, liko utosini, unaweza ukaona. Na kwa kuwa jiografia ni kama semiaridi, ni kama ya jangwa vile, Abrahamu wakati wa mchana jua kupunga, yuko chini ya kivuli cha mti na kuna hema yake. Akaona watu watatu wamesimama, ni kama vile wanataka waendelee, ni kama vile wanashauriana twende hapa, ni kama vile wani wahitaji, wanatamani wapewe kitu fulani. Abrahamu alifahamu jua kazi yake linawapatia watu kiu, wamesweti na wamechoka, hawana mavumbi. Akakumbuka afanye mahitaji kwa watu hawa, na Biblia inasema akaenda mbio, akajitaja kwao kama mtumwa, akawataja wao kama bwana wake. Na usisahau, maana Waebrania 13 mstari wa 2 unasema aliwakarimu akijua hajui ya kwamba ni nani. Ngoja niwaambie kitu cha pekee sana. Huu sio mtihani mdogo. Sikiliza. Sio mtihani mdogo. Huu mtihani safari hii Ni kwamba anakuja kama muhitaji. Haleluya. Haleluya. Anakuja kama muhitaji aliyechoka, amechafuka miguu, na alafu anahitaji pumziko, mwenye kiu na huenda mwenye njaa. Abrahamu akawasihi, tafadhali njoeni mpumzike kidogo, muoshe miguu yenu, mpate maji, mule chakula, halafu muendelee. Wakamwambia, haya, nenda ufanye kama ulivyofanyaje. Asiyowajua. Ni mtihani gani huko hapa? Mtihani unaopima ukomavu wa kiroho, kukua kiroho, ni kwamba Mungu sasa, kwa kuwa ameamua kumwona El Shaddai, na kwa kuwa amemwamini, na kwa kuwa ni mtu wake, ona kinachofanyika hapa. Sasa anakuja. Tangia amekuwa akijifunua kwake, amejifunua kwa radi, ngurumo, njozi, utukufu, uwezo, kila kitu. Sasa Abrahamu amekuwa akitamani, anasema wewe utanipa nini? Ninaenda mimi nikiwa sina mrithi, inakuwa hivi. Wamehangaika kupata Ishmaeli, maana kila kitu kukicha, Bwana naomba unipatie, nipatie, nipatie. Mtu anapokuwa kiroho, anapokwenda kwa Bwana, hawezi tena kusema nipatie. Badala yake, kama yeye amekuwa, atapaswa ajaribiwe. Hatua ya kwanza ya kuelewa ya kwamba huyu Mkristo amekuwa, inabadilika. Yaani attention ina shift. Ule usikivu unahama kutoka kwenye kupokea unaenda kwenye kutoa. Naomba nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri ili ujue ya kwamba tangu umeamini, tangu umebatizwa, tangu umekuwa muumini, ikiwa usikivu umehama kwenye kupokea unaenda kwenye kutoa, unatembea katika ukuaji wa Kikristo. Unatembea katika ukuaji wa nini? Na wewe niwaambie, ni rahisi sana kufanya ukarimu kwa unayemjua. Mnanisikia? Ni rahisi mno. Ukifahamu huyu ni mjomba, utatoa ukarimu. Ndiye aliyekusomesha, utawajibika. Huyu ni mzee wa kanisa, maana unamfahamu. Lakini angalia Ibrahimu alichokifanya. Akapiga mbio, akamwambia watumishi, andaeni hapa ndama mnono, fanyeni haraka haraka. Akaenda kwa Sarai. Sara akamwambia, fanya vizuri, kanda vipimo na chakula. Aliwaambia chakula kidogo, angalau njoeni mpate chakula kidogo. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8 wa 9, sio chakula kidogo, ilikuwa ni sherehe. Wewe unafanya sherehe kwa wageni, huwajui. Siku moja nilikutana na kesi hii moja, na unajua ni kitu cha pekee sana, na sio mbali, ni Tarime. Nilikuwa Tarime pale siku ya Sabato. Siku ya nini? Mkakati wa kupeleka wainjilisti wa vitabu kwa wiki 2 walisambazwa. Makanisa waliombwa mahala pa kuwalaza na kuwalisha chakula kwa wiki ngapi? Wainjilisti wa nini? Ni mseme basi. Wa nini wapendwa? Kwa wiki ngapi? 2. Halafu mwapatie watu wa kuwatembeza nyumba kwa nyumba bila kujali wanaomcha Mungu na wasiomcha Bwana. Sasa wamefika siku hiyo ya Sabato, na shule ya Sabato kabla haijamalizika, wajumbe wa baraza tuonane. Ajenda inayojadiliwa, wale wainjilisti wawili watakula wapi na watalala wapi? Wakajadili jadili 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 na wewe. Shule ya Sabato ikaisha. Ikaja masaa ya matangazo, jadili jadili. Mwisho akamtuma mzee mmoja, nenda utoe matangazo. Masaa ya ibada huduma ikakaribia, jadili watakaa wapi, watakula wapi. Wakajadili. Ndani ya lile baraza kulikuwa na bibi mmoja zaidi ya miaka 65, mkungu Nyamatwi.
Wewe niwafafanulie kidogo, mkungu wenye matu ni nani? Bibi ambaye alitokwa masikio enzi zile za gizani, masikio yake yamegusa kwenye mabega, na yule bibi ni mjane, amekaa kwenye baraza la kanisa, anaona pasi namba 6 pasi, namba 8 pasi, namba 10 pasi, goli kiki. Kila mtu hana nyumba, kila mtu hana chakula. Yule bibi akaona huo mchezo mchafu unaoendelea, akanyosha mkono akasema, hawa wageni watalala kwangu na watakula kwangu. Haleluya! Mkutano. Ngoja niwaambie, jaribu la kukua kiroho ni kushinda uchoyo na kuishi maisha ya kugusa mahitaji ya wengine. Hilo sio jaribu dogo, sio jaribu dogo. Na ndio maana Mungu anapotuma watu, na ngoja niwaambie, usifikiri wewe uko salama, unashangaa watalala wapi wageni wa kanisa, wamekuja kwa juma. Hapo nasikia mshiriki, nyumbani kwangu hakuna nafasi. Mwingine anasema hakuna, mwingine anasema watakula nini? Mami nakula tu pureja kipare. Uchoyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba nafsi bado haijakufa, yani ni Mkristo mchanga, kwa sababu Mungu anapolea watu wake anawahamisha kwenye kupokea, anawapeleka kwenye kutoa. Hao hao wanaosema kwangu hakuna nafasi ya kulala, akipatikana shangazi anapata nafasi ya kulala, akija mjomba panapatikana. Wale wale wanaosema atakula nini, akija mdugu anayemfahamu wanakula naye. Ila ndipo nikaelewa kwa nini Yesu alizaliwa horini. Ndipo nikajua. Nikiwa mchungaji katika mitaa hii, unashangaa hasa zile nyumba za wachungaji ambazo ziko kwenye eneo la kanisa. Yaani nilikuwa napokea wageni ukimuuliza unaelewa na miji iko mahala, wanamsindikiza nenda kwa mchungaji, na wanaomsindikiza hao ni washiriki. Yaani ndipo unajua bado ni wale wale wanaosubiri kupokea. Na ndio maana ile Mathayo 25 ina mambo makuu matatu. Hiyo anasema wanawali wapumbavu na wanawali wale, anazungumzia uwezo wa Roho Mtakatifu, kama ambavyo tunasoma habari za Roho Mtakatifu hapa. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeleta matayarisho katika kupokea ukweli na kuishi ukweli. Kisha akasema kesheni, maana mjui siku ipi atakapokuja. Ukianzia mstari wa 14 mpaka wa 30 anasema nimewapa talanta 5, 2, 1. Maana yake ni nini? Fanyeni kazi. Tafsiri yake ni nini? Nimewapa, tumieni hivyo kugusa mahitaji ya watu. Ndipo unaona mstari wa 31 mpaka mstari wa 40, anapokuja mwanadamu anabagua kondoo na nini. Na kigezo cha kubagua ni hiki: nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa na kiu mlininywesha, nalikuwa mgonjwa mlikuja kuniona, nalikuwa kifungoni mlifanya hivi, nalikuwa uchi mlinivika. Wakasema, ha, lini tulikuona? Lini tulikuona? Lini tulikuona? Yesu akasema, kwa kadiri mlivyowafanyia hao mlinifanyia mimi. Naomba mnisikilize, hatutaenda mbinguni kwa sababu tulifahamu ukweli. Unaposikia Mungu anaandaa watu yuaja, anatutoa kwenye ubinafsi. Safari hii ili hilo jaribu lipate nafasi, alikuja kama muhitaji, akataka sasa, sio anayempa Ibrahimu, sasa ndiye anatazamia Ibrahimu ampatie. Akampatia kivuli, akampatia maji, akampatia chakula, akafanya sherehe. Na hiyo ndiyo dalili namba ngapi? Namba ngapi? Katika ukuaji wa Kikristo unahama, unakuja sasa kwenye kutoa. Sasa swali la pili ni hivi, kwa nini safari hii Mungu anamtokea Ibrahimu kama mwanadamu wa kawaida kabisa? Amekuwa huyu, amekuwa mpaka amenifahamu mimi ni ngao, ni thawabu. Amenifahamu mimi ni El Shaddai.
Kwa sababu hiyo huyu ameshakuwa, kama amekuwa sasa siji kwake kwa ukuu na umaarufu sijui na nguvu na kitu gani, ninakuja wa kawaida. Ngoja niwape mfano kidogo. Ninaomba ndoa ya miaka 24 kwenda juu, kama una mke na mume uje hapa. Hawa mna miaka mingapi ya ndoa?
39.
Umesikia? Miaka 30 na ngapi? Mnadhani hii ndoa ya miaka 39 na miaka chini miaka 5 tofauti yao unadhani ni nini hasa? Hii miaka hii, sikiliza vizuri, ndoa ya miaka hiyo michanga ina mambo mawili makubwa. Moja, ina kitu kinaitwa shughuli. Mbili, sehemu. Shughuli na nini? Activity and place. Ni watu ambao ili ionekane kuna upendo, ni watu wa kutenda. Watu wa kutenda na mahali pa kutendea. Na ndio maana ukiona watu wameoana wanasema honeymoon wanaenda wapi? Kwa sababu ni activity and place. Upendo wao unajadilika. Ameenda Zanzibar, baada ya miaka miwili wako Zanzibar. Nini? Wameenda mbuga ya Mkomazi. Wanatoka out. Kazi yao kubwa, upendo wao mwingi unaambatana matukio na nini kinafanyika kwa mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo, kama imetoka kitenge kipya, hiyo ndoa inahitaji ama haitaki kitenge kipya? Inataka nkonkoko ama haitaki? Kuna viatu vinatembea hivi kama vimepigwa jeki. Halafu hiyo ndoa inataka hiyo. Imetokea kanguo ka namna hii namna hiyo. Hiyo ndoa inataka matukio na wapi yanafanyikia. Yaani ina mambo ya mbashara hapa na pale, matukio ya radi na ngurumo na tetemeko. Ndio unasikia baby unanipenda, kama umeniletea zawadi token hivi na vile, moja na pale. Yaani kupenda kwao kuna tafsiriwa, tukakutane pale hoteli ile 5 star. Hiyo ni ndoa kwamba hivi na vile, inatembea kwenye tukio na sehemu. Utaambia kwa nini wameenda hapo? Lakini hawa hata wakila pure za kipare, upendo upo. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema Mithali 15:17, heri chakula cha mboga pamoja na mapendano. Yaani hawa hawahitaji radi na ngurumo. Hawa wanapendana kwa vitu vya kawaida kabisa. Tuko sahihi ama uongo?
Sahihi.
Hawahitaji sijui namna gani, unajua baby, hakuna hii, hakuna geti. Hawa uhusiano wao walishafahamiana, wanajua kuonyeshana upendo, hawana mashaka na kwamba ananipenda ama anipendi, wala hawahitaji radi na ngurumo. Upendo wao ni mtulivu, usio na harara, hauna chochote. Akikosa kitenge hana shida na kitenge, ana mme wake. Akikosa hiki yuko okay. Yani hata hawezi, yani huyu hata asipotuma message hakunaga hicho cha message, I miss you baby. Yani yeye yuko ametulia, amejaa kwenye chungu. Mungu anapotutoa kwenye upagani, anakuja kwa radi na ngurumo, anatupeleka 5 star hoteli. Nisikilizeni vizuri. Anatembea na 5 star hoteli, akitokea anakuja, angalia nyota, angalia mavumbi, nitakufanya uwe hivi. Anatokea namna ile, uwe 1 2 3, hapo anachumbia, hapo anatembea na wewe, bado hujamuelewa. Ukishakuwa kiroho hauhitaji tena miujiza, ila una Yesu wako. Safari hii haji tena kwenye ndoto, no, no, anakuja face to face, uso kwa uso, lakini wa kawaida. Siku hiyo Abrahamu alichati na Mungu uso kwa uso.
Na ndio maana kwa nini wanaotafuta miujiza na ishara ni sifa ya wachanga wa kiroho. Ni kama vile bado ndio wanachumbiwa na wanahiki na kile, na unakuta kuna mshiriki ana miaka mingi ndani ya kanisa, neno amejifunza, bado anataka Mungu ambaye ukinyosha mkono unakauka. Ukifanya hivi ardhi inapasuka, ukifanya unasema Mungu kumbe bado yuko hai. Walio na Bwana hawavutwi na miujiza tena, ishara na maajabu, ila kwao ni kuchati nao. Wito wa Mungu ni close intimacy, uhusiano wa karibu. Alianza toka, akaja katika ndoto, katika maono. Sasa ili aonyeshe ya kwamba lengo la kukuita kote ni na ajenda ya mahusiano. Sasa Mungu anakuja kwa Ibrahimu, sio yule aliyekuwa anatokea kwenye ndoto. Sasa anataka azungumze naye uso kwa uso. Hapa ndipo Ukristo unapojaribiwa. Wakati ambako Mungu hanipi vitu, hanipi afya, hanipi kazi, hanipi ajira, hanipi cheo, hanipi afya nikiwa naumwa, wakati ambapo hafanyi hivi, lakini bado ninajua mimi na yeye ni damu damu. Huo ndio Kristo unaokuwa. Tunaposema ya kwamba Yesu anakuja, tunajiandaa, maana yake ni nini? Anatutoa kwenye senta ya kupokea, anatupeleka kwenye kutoa. Ukifikia hapo, ukigusa mahitaji ya watu, ukitoa kwa ajili ya wengine. Ndio maana kanisa hili halijaita watu waje wapokee. Kanisa hili limewaita, Bwana ametuita ili atutengeneze tuanze kutoa, kwa sababu yeye ni El Shaddai. Kila anayejua ni El Shaddai, akamwamini yeye, Yesu anamtazamia aanze kugusa mahitaji ya watu. Ni kweli hapa kuna wageni watatu. Kwanza hawajabisha hodi kwako, wako tu hapo karibu na kwako, ni kama vile wanataka waendelee na safari. Hujui huyu ni shangazi, hujui huyu ni mjomba, hujui huyu sijui ni nani. Sasa ni wageni tu hao watatu. Heti wewe ambao umeshaambiwa ni mkuu, mataifa yanatoka kwako. Aha, huwa unazungumza na Mungu na huwajui. Naomba uone huo mtihani jinsi ulivyo. Hapo hapo unaelekea kileleni, unaelekea kileleni. Na kuanzia hapo Mungu haja akiwa amevaa suti, haja akiwa anaendesha benzi, haja akiwa na afya njema, haja akiwa na utukufu. Wa kawaida kabisa, wanadamu wenzetu wa kawaida. Anapokuja, nilikuwa na njaa, mlinipa chakula; nilikuwa na kiu, mlinifanyia hiki. Ndio maana Mkristo yoyote asiyefanya kazi kwa ajili ya watu, kuita mahitaji ya watu, hata angeliomba na kufunga, usifikiri ana Ukristo wowote. Yaani Ukristo wa kweli sio kwa kuwa ana mali, sio kwa kuwa ana fedha, sio kwa sababu ana watoto, si kwa sababu ana mwenzi, si kwa sababu hiki. Asisimame mbele ya watu na kusema nimebarikiwa, huyo bado ni mchanga. Mkristo anayekuwa ni yule anayeanza kutoa kwa ajili ya watu wengine. Huyo ni Mkristo anakuwa. Wazee wangu, hebu rudini kidogo nimalizie sehemu ya pili. Hao ndio wanaokuwa, na hao ndio wachache leo ndani ya kanisa. Tuna Wakristo waombaomba tu, wanaopokea miujiza, wanaosubiri wapewe ili ndio wajue Yesu yupo. Wanasubiri wapewe tu, kila kitu amenipa, kila kitu amenipa. Hawataki kutoa, kugusa mahitaji ya watu. Watoe damu kwa ajili ya watu, watoe fedha kwa ajili waliokosa ada, watoe chakula wasio na chakula, watoe maji wasio na maji. Na unatoa hivyo si kwa sababu atakupatia. Na ndio maana ukiona leo tunachosema hii ni koinonia. Jamani, kanisa lazima tuwe kitu kimoja. Ikija, pastor alikuwa anaeleza hapa ya kwamba ikija harusi watu wanatoa 50,000, wakikutana na soda wanafanya malipizi. Kwa nini wanatoa? Wanatoa kwa sababu moja, ili mimi nitakapopata na mimi binti yangu kuolewa wanifanyie nini? Wanifanyie nini? Utoaji wetu wa leo ni ule ambao ni kuwekeza, tunawekeza waje watupatie. Na ndio maana hata utoaji wa sadaka na urudishaji wa zaka umekaa kiuwekezaji.
Mtu akiwa mwaminifu kwa matoleo yake na anaona bado hajapata watoto, anaanza kujiuliza nina dhambi gani? Kumbe hajui anatoa si kwa sababu amepokea, atapokea, anatoa kwa sababu amepewa. Yaani Mungu wake sasa ni rafiki, wanachati naye. Na ndio maana ukuaji wetu wa kiroho usipofika hapo, atabaki Mungu, Mungu, Mungu wa miujiza, wa ishara. Baada ya kula chakula, baada ya kula nini? Sasa sikiliza. Mungu akamwambia, na unaona kitu cha pekee, Abrahamu alijuaje hao wageni safari sio wa kawaida? Ni pale alipomwambia Sara yuko wapi? Unajua Mungu anauliza maswali mengine kama vile haelewi. Tamaduni za wale watu ni kwamba wageni wanapokula na afu ni wanaume, kwa sababu hapa mbingu zilikuja zikiwa na muonekano wa kiume. Neno la Kiebrania linataja jinsia ya kiume. Na halafu ile sura ya 12, sura ya 19 mstari wa kwanza anasema watu wawili wakaelekea Sodoma, two men. Kwa hiyo ukiwaona kwa mwelekeo wa muonekano ni kama wanaume. Sijakwambia Mungu ana jinsia gani. Tonga nento. Usije ukaanza kumchora ukasema ni wa kiume. We ni sawa sawa na wale wapagani wanaosema bwana kuna mashetani, yani hapa ni la kisimba na liko la makata na iko maimuna. Anacheza na sauti yako tu. Akizungumza besi unasema ni la kiume. Ni wapi Biblia imesema malaika na jinsia gani? Wapi? Yaani unajua unachezewa tu hapa sauti. Akizungumza naitwa Ashura ni la kike. Yaani unashindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Sauti. Sauti. Hakuna mahali popote mbingu zimetufunulia malaika wana jinsia gani. Hakuna. Hakuna. Maana hata hivyo hawahitaji kuzaa. Hatujafunuliwa hicho. Ndio maana ukisikia habari ya kwamba shetani amemzuia asiolewe, analala na shetani, ni uongo mkubwa. Hakunaga kitu hicho. Hakuna. Na kwa sababu hiyo Abrahamu akawasindikiza. Alielewa ya kwamba huyu ni nani aliposema. Soma ule mstari wa 14, soma mstari wa 14 sura ya 18. Aliposema Sara yuko wapi? Sema yuko chumbani. Akamwambia sikiliza, yuko hemani. Mwakani majira kama haya atakumbatia mtoto. Sara akacheka. Tulisoma mafungu hayo. Lakini soma mstari wa 14. Hapa ndipo Mungu akasema kwa Sara. Sikiliza aliposema. Mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema, kuna neno gani lililogumu kumshinda Bwana?
Nasema hapo ndipo anarudia maana ya neno El Shaddai. Kwa nini? Kwa Ibrahimu alimwambia mimi ni El Shaddai. Sasa kwa Sara, kwa sababu hakuwepo wakati Mungu anamtokea Abrahamu, kumbe safari hii ya Mungu kuja akijaribu ukuaji wa kiroho, alikuwa na ajenda nyingine mahususi ya kumwongoa Sara. Na hapa akamwambia mimi ni Mungu mkuu, hakuna neno gumu la kumshinda nani? La kumshinda Mungu. Hapo ndipo wakajua safari hii si wageni wa kawaida, tumekarimu tuliyekuwa tunamsikia. Hivi unajisikiaje mpendwa unapoelewa safari hii aliyekutembelea ni Mungu? Nadhani unaweza ukatamani ukatafute tena maksai, lakini sasa wameshakula na hafu ile sherehe ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Biblia inasema Abrahamu akaondoka awasindikize. Kusindikiza kunalipa, eh? Alipowasindikiza. Sasa naomba uone lugha hii. Wale malaika wawili wakaenda Sodoma, halafu Biblia inasema Bwana akabaki na Ibrahimu. Sasa angalia anasema hivi, nimfiche Ibrahimu ama nimwambie? Alafu hatimaye anasema si nimemuona ni mwaminifu, atafundisha hivi na hiki, nimesema hiki na hiki. Ndipo akatoboa siri. Sikiliza vizuri. Mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Soma msomaji, sura ya 18.
Neno la Bwana linasema, ikawa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa.
Nasema aha, ndio,
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
ataamuru wanawe na nyumba yake, ndio, nimejua atafanya hayo. Aha,
wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake.
ndio, ndio.
Bwana akasema,
Bwana akasema sasa
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi dhambi zao,
kimezidi.
Dhambi zao zimeongezeka sana.
Zimeongezeka sana.
Basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Basi ninashuka sasa, nitafanyaje? Nenda pole na jambo hili. Ukisikiliza ni kama vile Mungu naye huwa hajui, huwa anasubiri ripoti. Ukienda haraka, Mungu, Biblia inasema yako mambo mawili ya kusaidia uelewe hivyo. La kwanza, huyu Bwana anapomwambia Ibrahimu kwamba ninaenda ili nijue, hajaingia Sodoma, yeye alikuwa nje ya Sodoma, ni malaika wawili walioingia. Lakini la pili, Biblia inasema yeye ana maarifa yote, ni omniscient. Ndio maana Zaburi 139 ukianzia mstari wa 8 na kuendelea anasema niende wapi nijiepushe na uso wake? Usiku na mchana kwake ni sawasawa. Hakuna mara wataenda asijue. Ni vizuri ujue anaposema ninashuka sasa ili nione kama hivyo ndivyo ilivyo, tafsiri yake ni nini? Ili ujue tafsiri ni kile Ibrahimu alichosema. Akamwambia hivi, hivi utaangamiza wema wa haki na waovu? Utaangamiza mji pamoja na wa haki na waovu? Kumbe Ibrahimu alijua hivi nini maana ya Mungu kushuka. Dhambi zao zimepanda, kilio chao kimezidi, anakwenda kuangamiza. Kwa nini sasa anasema kama vile anamwambia ninaenda nione ili nijue? Usisahau alishuka Babeli, hiyo Mwanzo 11 mstari wa 5 na wa 7, akaconfuse lugha, kachafua. Alishuka hapo. Usisahau alishuka Misri, ile Kutoka 3 mstari ule wa 6 anasema kilio kimezidi, ninashuka nikaokoe. Kwa hiyo Mungu akishuka, ama anaenda kuokoa au anaenda kuangamiza. Na kwa sababu hiyo Ibrahimu alijua, kwa kuwa amesema dhambi zao zimepanda, nimeshuka ili nione. Abrahamu akajua anakwenda kuangamiza. Ndio maana wale malaika walimwambia Lutu hivi, kuna watu hapa, ndugu, watoto, mkwe na nani, uende, maana tumepelekwa tuweze kupaharibu. Kwa hivyo kwa nini Mungu anaeleza hili? Sikiliza jambo la pili, jaribu la ukuaji wa kiroho la Mkristo. Mungu alipofunua ninakwenda kuangamiza, hamwambii ili tu ajue ni nini anatafuta. Alikuwa anamwambia ili Ibrahimu apimwe kiwango chake cha ukomavu wa Kikristo, ikiwa amegusa mahitaji ya watu ya kimwili, ametoa ushauri kwa ajili ya akili zake, ameshughulika na saikolojia, ameshughulika na tumbo, ameshughulika na mavazi, ameshughulika na mahitaji ya watu. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini Mungu huwa asifikie hapo pekee, huwa anaitumia kama ngazi apande daraja la pili. Na hivyo ili ajaribu hali hiyo, akasema ninakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wake. Sasa anapomwambia Ibrahimu, maana yake anapimwa aone atafanyaje. Sasa ndicho hiki ambacho napaswa kuelewa. Ibrahimu badala ya kusema wamezidi, shughulika nao, yaani Mungu kwa kweli kimezidi, badala yake Ibrahimu akashikilia tabia ya Mungu, akasema Bwana, utaangamiza wenye haki na waovu. Hivi kweli tabia yako itaangamiza wenye haki na waovu? Mungu akasema hapana, nitaangamiza tu waovu, wenye haki nitawaokoa. Akasema vipi wakipatikana 50 utaangamiza wote? Akasema wakipatikana 50 sitaangamiza. Ibrahimu akapunguza 5, akapunguza 5 tena, wakawa 40, akapunguza 10, wakawa 30, akapunguza 10, wakawa 20, akapunguza 10, wakabaki 10. Kwa nini alikomea kwa 10? Alijua Lutu 1, mke wake 2, binti zake wawili ambao hawajaolewa 4, binti zake watasa 7, waume zao ambao wamewaoa wangapi hao? 3. Namba ikafika ngapi? 10. Inawezekana alikuwa na wa kiume, kwa sababu malaika walisema hivi ya kwamba je, una kijana yeyote, ndugu watoto wako, bwana ama binti, uende. Kwa hivyo Ibrahimu alijua familia ya yule Lutu, alikuwa anaamini ya kwamba nimekaa nao, Wamejifunza heri Mungu wa mbinguni, huenda ni waaminifu. Kwa hiyo alikuwa nasi kwa ajili ya maombezi. Moyo wa Ibrahimu sasa umevaa uhusika wa kuwa baraka. Naomba usikize vizuri. Mungu anaposema ninakwenda kuangamiza, maana yake anapima ukomavu wa kiroho. Tafsiri yake ni nini? Unaketi katikati kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya wokovu wa maisha ya watu. Hii ndiyo hatua inayokwenda juu. Hatua ya juu ambayo Mungu anataka si tu kuwapa chakula, si tu kuwapa mavazi, si tu kuwapa hiki. Mungu anataka ni jambo jema kabisa, lakini anatupandisha tuangalie wokovu wa maisha yao. Hiki hapa ndipo Abrahamu alipojaribiwa kama muumini na akasimama. Mungu ametuita, utakuwa baraka. Wewe utasimama katikati ya walio hai na waliokufa kwa ajili ya wokovu wao. Akawa na concern ya Sodoma, concern ya Gomora, concern kwa ajili ya wanadamu. Akaambia Bwana, unapoangamiza waovu, naomba wale watakao kuitikia, watakao kusikia, waokoe. Hii ndiyo maana aliwaambia wanafunzi, nifuateni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana yake ni nini? Mimi nitawafata mpate njozi yangu, muone kusudi la kimbingu ni kuokoa na sio kuangamiza. Hilo ndiyo jaribu kuu. Kila anayekukosea, anayekuangamiza, anayekutafutia mabaya, unajaribiwa kama wewe ni umekuwa kiroho. Yesu akasema, wabarikini wanaowaudhi, waombeeni maadui. Na hakuna Ukristo ambao utakubalika mbele za Bwana, maana Mungu wetu anawapenda waovu, anawapenda wema, anaamsha hisia katika maisha ya Mkristo. Mungu anapoeleza yuaja upesi, hatuchangamki tu na kusema hey, Yesu njoo uje utuchukue. No, maandalizi za Yesu aje ili Yesu aje atuchukue. Anaamsha sensi anaposema, mnapoona changamkeni. Maana ya kuchangamka, tumikeni kwa ajili ya wokovu wa watu, shughulikeni kwa ajili ya wokovu wa watu wa Same, watu wa Kilimanjaro, watu wa Tanzania, watu wa Afrika. Kila mmoja awajibike kwa wokovu wa roho zao. Hilo ni jaribu, huo ni mtihani wa ukuaji wa Mkristo. Ukitoa chakula, ukitoa mavazi, ukitoa hiki, hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu anataka akutoe hapo uingie kwenye kujali wokovu wa watu. Na ndiyo maana kwa nini anataka dhambi ikome kwetu? Kwa sababu dhambi inaathiri wokovu wa watu. Ukichukua rushwa unamuua mwanadamu. Ukifanya zinaa unamuua mwanadamu. Ukiiba unaua maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana dhambi ni kinyume na wito wa Mkristo, ni kinyume. Ndio maana dhambi haiwezi kuwa maishani mwetu, si kwa sababu yoyote, sio kwa kuwa Mungu atatuchoma, sio kwa sababu tutapoteza uzima milele, kwa sababu tayari tuna njozi ya Mungu. Mungu ni Mungu anayeokoa, ametuachia ujumbe wa wokovu, tuwe wapatanishi. Hicho ndicho alichokuja nacho siku hiyo, na alikuja kama wa kawaida ili ajaribu kuhudumia mahitaji ya watu. Alipofaulu hilo, akajisemesha kwake, ninakwenda Sodoma, hapa kwako nilikuwa ninapita, huu uso unaelekea Sodoma, ninakwenda kuangamiza wale waliokuwa kiroho. Wataomba kwa ajili ya wokovu wa watu, watahangaika kwa ajili ya wokovu wa watu. Na ndio maana ikiwa hatuhangaiki kwa ajili ya wokovu wa watu, sisi tunapata usingizi, tunalala kwa kuwa tuna fedha, kwa kuwa tuna afya, kwa kuwa watoto wetu wanaendelea vizuri na masomo. Hiyo Mkristo hawezi kulala kwa sababu ya vitu hivyo, wala hawezi kushabikia. Kinachompotesha usingizi Mkristo ni kwa sababu ya watu wanapotea dhambini. Ndio maana Biblia inasema, Petro anaandika kwa waraka wa pili wa Petro sura ya 2, anasema Lutu kwa sababu alivyokuwa mwenye haki, nafsi yake ilijitesa sana kwa sababu ya maovu ya Sodoma. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, wale walio na Yesu, waliokuwa kiroho, watateseka kwa sababu ya dhambi za wanadamu, na hawatakaa, watahangaika kwa wokovu wao, wa kaka zao, wa dada zao, wa wazazi wao, wa shangazi zao, wa majirani zao. Ndiyo maana maisha ya Ukristo yanaelea katika kugusa mahitaji yao ili wafikie mioyo yao. Hao wamekuwa Kikristo. Hao watagusa tumbo la Yesu na alikuwa na njaa. Watagusa mwili wa Kristo na alikuwa uchi. Watagusa huzuni ya Kristo na alikuwa mgonjwa. Watagusa kifungo chake na alikuwa kifungoni. Wanafanya hayo si kwa sababu tu ya kugusa mwili, wanafanya hayo ili wamwambie Mungu ni pendo. Alikuja msalabani akatufia. Tuna uzima wa milele tukimwamini. Siku sio nyingi atakuja na kila jicho litamuona. Kwa hiyo nimegusa njaa yake, lakini nikipenyeza hapo nimwambie Mungu anampenda, hapendi watu wateseke, anakuja na mawingu. Huo hapo ndipo mtihani uliko, sio wa kusikia Mungu anafanya miujiza, sio kwa kuwa amenipa afya, ila ukuaji wa Kikristo unakutana Mungu akiwa mhitaji, akiamsha kukagua kama moyo wangu umeshikamana na ubinafsi. Na unapotoka hapo, ananipigia hatua ya pili ya kuona uhitaji wa wokovu wa watu. Jioni hii ya leo, Yesu anao wito. Hajatuita ili tufanikiwe, ametuita ili tuwe waaminifu. El Shaddai hatakuja kwetu kwa sababu ametuahidi kuwa na nyumba. Hajaja kutuahidi atatupatia cheo, lakini anakuja apokee chakula, apokee nguo, apelekee watoto wake, aguse mahitaji ya watu wake. Huyo ndio Kristo anapokuja. Unapokuwa uhusiano wenu ukiwa karibu. Ibrahimu safari hii anapochati na Yesu, ninakwenda Sodoma, hamwambii tena habari ya mtoto, hazungumzi naye tena habari ya ng'ombe, hazungumzi naye tena habari ya utajiri. Akichati na mbingu, anachati juu ya wokovu wa watu. Hii ndiyo maana tunapoomba, maombi yetu mengi ni ya kibinafsi, ni ya tumbo. Nipatie, nipe afya, nipe cheo, nifaulu mtihani, nipatie hiki. Unadhani ya kwamba hiyo ndiyo maana Mungu ameweka ya sala? Mungu hajatupatia sala kwa ajili ya kupata, tukupatie. Tumekuwa beggars, omba omba kwa Mungu. Kumbe Mungu anataka mahusiano yetu yakuwe, maana anajua tunavihitaji. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tukikutana naye kama Ibrahimu, tutachati juu ya wokovu wa watu wasame. Nisikize ndugu zangu wapendwa, ikiwa maombi yako yameondoka kwenye vitu vya hapa, juu ya ugonjwa, juu ya njaa, juu ya shida, juu ya nini, yanaelekea wokovu wa watu, hapo unakuwa katika Kristo. Unakuwa katika Kristo, maana njozi ya Mungu iko ndani yako. Ndio maana Isaya alipopigwa na kaa la moto, sauti ikasikika, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda aokoe watu? Isaya akasema, Bwana nitume mimi, nitume mimi niende. Na ngoja nisikie ndugu zangu wapendwa, waliotakaswa, waliohesabiwa haki, wakisikia ninakwenda Sodoma, nitume mimi Bwana, nitume mimi. Mungu anataka watu watakaoomba wokovu wa watu, hao watachukuliwa siku akija. Je, unahitaji kuwa miongoni mwao? Watu ambao wataishi kwa ajili yao. Wakati kwaya inaimba, wakati kwaya inaimba jioni ya leo kwamba Yesu nisaidie nikue kiroho. Nimekuwa mtu wa kuomba tu vazi, gari, nyumba, afya, nini, watoto, mwenzi. Nimekuwa nikiomba hayo. Kumbe unataka ni chati na wewe kwa wokovu wa wanadamu wenzangu, na unatamani huwe hivyo. Simama popote uliko jioni hii ya leo, utoe fedha kwa ajili ya watu, utoe nguo kwa ajili ya watu, utoe damu kwa ajili ya watu, utoe elimu kwa ajili ya watu, utoe ushauri kwa ajili ya watu, Wewe utakuwa mtu unaoongoza watu wajue kwamba wewe ni baraka. Hapa ndipo Abrahamu anaanza kuonja tafsiri, utakuwa baraka popote utakapokaa, nyumbani baraka, kwa mwenzi wako baraka. Ndio maana huwezi ukampiga mke wako kwa sababu unaishi naye ili wewe umuunganishe na Bwana, unamtakia apate kuokolewa. Hautamsumbua mume wako, hautasumbua na kutesa watoto wako, wala wanaofanya kazi chini yako, maana wewe ni baraka, ni baraka. Na jioni ya leo, ili hayo yafanye, unaanza na tohara, unaanza na ubatizo. Kuna ubatizo Ijumaa, wakati hawa wanaimba, na wewe ni sehemu ya watu wanaosema Heri Shaddai, ili uweze kugusa mahitaji ya watu. Atakupatia uwezo uguse mioyo ya watu kwa wokovu, uko ubatizo, ili uwe mtoto wa agano. Lakini tunapogusa hivyo, ajenda kubwa ni kuwaeleza Mungu amekuja kuwaokoa. Bwana atubariki, atukuze katika uelewa huo sasa na hata milele.
Tufumbe macho tuombe. Baba takatifu, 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 Mungu mwenye rehema, wewe Mungu mwenye uliyejaa upendo na huruma, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu umenena nasi kupitia mtumishi wako, nasi tumekiri kukuona katika jioni ya leo. Tulichofikiria katika Ukristo wetu tofauti kabisa, lakini kumbe Baba umetuita tukue, badala ya kuombaomba unatamani tutoe baraka kwa wengine. Ikiwa hiyo roho Baba ilitanda mioyoni mwetu na tukashindwa kutambua baraka na neema uliyotuitia, na wakati mwingine tumefurahia sana mali na vitu tulivyo navyo, lakini kumbe si baraka. Tunaomba Mwenyezi Mungu, ganga mioyo yetu. Naomba ukaguse maisha yetu, naomba ukabadilishe maisha yetu. Tafadhali muumbaji wetu, tunaomba utubatize kwa Roho Mtakatifu, ili madhaifu tuliyotembea nayo katika mwaka mzima, lakini katika kambi la jioni ya leo, tunaomba baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watoto wako hao wachache waliothubutu kutembea wakitaka kuhudhurishia umma huu ya kwamba wamekubali kubatizwa Ijumaa. Tunawakabidhi mikononi mwako. Tunajua wametangaza vita, lakini asante, maana vita tukiwa na wewe hakika ni ushindi. Hivyo naomba uwapiganie, naomba uwasaidie, naomba uwalinde, watunze maisha yao, ili siku ya ubatizo wao wakaone utukufu wako. Inawezekana katikati wako wengine, ninaomba zungumza nao. Hata kama yuko hapa ameshindwa kutembea baada ya ombi hili, Yesu, tafadhali ajisalimishe mikononi mwako. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Tumesikia, tumeelewa, maana umekubali kuzungumza nasi wanawake na wanaume tulioko hapa. Tumepokea baraka hizo. Unapotubariki sisi katika kutano hili, mkumbuke mtoto wako Semba, mpe afya njema, mpiganie, kubali asimame tena, ili kutano hili lipate kubariki. Nasi tuko tayari kujitoa. Neema yako Bwana, ushirika wa Roho Mtakatifu na viwe pamoja nasi sasa katika jioni ya leo, maana tumeomba kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina.